Wakati mgomo wa wafanyabiashara jijini Mwanza ukiingia siku ya pili, maofisa wa jeshi la polisi wanaotembea na waliobebwa kwenye magari wameonekana wakipita katika mitaa mbalimbali ya jiji hilo, huku maduka ikiwa bado hayajafunguliwa. Kamera ya Mwananchi Digital iliyoko mtaani kuanzia saa 12 asubuhi hii leo imeshuhudia magari yaliyojaa askari wa jeshi la polisi yakikatiza, huku baadhi ya askari hao wakitembea kwa miguu kuzunguka mitaa ya jiji hilo.
Yaani wewe ndio wamegoma hapo wanafungua maduka kizembe.
Babu. Yeah.
Alipoulizwa kuhusiana na askari hao, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa amethibitisha kumwagwa askari katika mitaa ya jiji hilo, huku akidokeza kuwa jukumu lao ni kuimarisha ulinzi kwa wafanyabiashara watakaofungua maduka yao ili wasifanyiwe fujo na waliogoma.
Narudia tena, wafanye hivyo pasipokuwa na hofu yoyote ya kiusalama. Hatutaki mtu asifungue duka lake eti anaogopa mtu mwingine kumfanyia fujo asifanye biashara yake vizuri, ikiwa na maana akihofia jambo lolote. Doria yetu imelenga kuwaondolea hofu ya aina yoyote. Kama mkoa ulivyokuwa salama, sisi jeshi la polisi tuendelea kujipanga kwa kuongeza askari watakaokuwa kwenye doria za magari, doria za miguu, pikipiki na wale walioko kiraia. Kwa wafanyabiashara wote ambao wameshaanza kufungua maduka, sisi tunahimiza wafungue kwa sababu hawatafanyiwa kitu chochote kibaya na mtu yoyote. Sisi ndivyo tulivyojipanga. Kwa hiyo kusiwe na visingizio vyovyote vile vya kukosa usalama katika mkoa wetu. Kama kuna jambo lolote, mfanyabiashara amefungua duka anafanyiwa vurugu, atoe taarifa. Mimi kamanda wa polisi wa mkoa na wasaidizi wangu wote na askari tuko barabarani katika kuhakikishia hilo, kwa sababu katika hali ya kawaida huu mtaa tunaufahamu unapokuwa uko busy katika kuhudumia watu mbalimbali. Kwa hiyo shughuli ziendelee kama kawaida. Hatuhitaji kusikia mtu anapata hofu yote ya kiusalama. Sisi tupo kwa ajili ya kuondoa hofu. Sawa jamaa? Tunaongelea swala la nini? Swala la usalama, au sio? Ndio. Kama kuna mtu atapata changamoto yote ya kiusalama, basi atujulishe. Namba yangu ya simu bila shaka na biashara mtakuwa nayo, ambaye hana nitaitoa, unaweza ukaandika ukanifahamisha. Namba yangu ni 07, mtapenda kuwa nayo?
Ndio. Inaweza kutokea tatizo tunakujulisha. Ndio.
Haya, 0715 utaandika hapo sasa. Naacha mambo yako. Haya, utaandika
Sasa utanisaidia.
0715 00 99 49. Mimi naitwa Wilbroad Mutafungwa, naibu kamishna wa polisi. Jamani, kazi njema siku.
Ni saa ngapi? Wote iko na kwenye ni saa ngapi? Saa 8. Wameshaanza. Mbona nyembe?
Eh, natoka nje.